So nilimleta confess, awaombe msamaha, alafu ninyi mtaamua kama mtamsamehe ama mtafanyaje. Ila naona bibi yake amekataa asiombe msamaha. Sasa sielewi mtaimaliza aje hilo.
Nakuja kuwaomba msamaha aje wewe? Nakwambia unawaomba msamaha kwa nini?
Madhe tulia kwanza, madhe tulia kwanza. Nini mbaya? Wacha mzaya apige magoti. Nini?
Mimi sitaki.
Eh?
Enda uombe yenye
Hapana, asiwaombe msamaha, toka amuka tuende. Kwa nini unaomba watoto kama hawa wadogo msamaha aje? Twende. Achana na hawa.
Mzee, nani huyu bibi kwani shida yake nini?
Twende. Ah.
huyu mama amekumbuka.
Stop.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hmm? Mzee.
Ndio.
Hivi yani unafuata mambo na mambo ya bibi anavyokuambia tu, huwezi kataa ama huwezi ona ili ni baya usifanye. Wewe unafuata tu.
Katika kila familia, hata katika kila mahali, hata kwako, bibi uanga ndiye ana nini? Bibi ndiye uanga mwenye boma.
Woi.
Bibi ndiye anaangalia boma. Bibi ndiye anaangalia ile mambo yote iko. Bibi ndiye uanga na analiza mzee.
So nikisema bibi amekuoverpower nitakuwa nadanganya?
Hajani overpower kwa vile mimi ndiye mwenye shamba. Mimi ndiye mwenye sasa, mimi ndiye nimeoa yeye. Mimi ndiye nimeoa.
So hata ninavyokuambia walikuwa wamepanga kukua alafu waoane, bado unapingana nalo, si ndio?
Nitapingana kwa vile huyu bibi nampenda sana. Sana. Sana sana sana.
Mzee, mi ni daktari na naona mambo mengi. So nikikwambia jambo usilichukulia kuwa mzaha. Sawa? Ulivyokuja ulikuja vizuri, ulikuja mnyenyekevu, ila sasa bibi amekuja ni kama amekuchanganya. Kile imeenda. Mbona muogopa?
Hata bwana yake najifanya.
Huyu mzee ni kama anaogopa bibi yake huyu. Maana bibi ni kama ndio kusema
Nauliza, unanipenda?
Mm. Kabisa.
Ile maneno yote tunakuanga tunawewe, si unajuanga tunaongeanga. Kuna kitu nakufichanga.
Mm. Mm.
Na ukiona mimi nakosea unanielezea.
Mm. Hiyo ni kweli.
Huyu kijana ya ndugu yangu, mimi nimekuja nikanyenyekea kwake na nikaona ile mambo yote mipango iliendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nauliza,
Mm. Mm.
si unajikumbuka ile shamba niliuza?
Mm.
Unakumbuka ile mambo yote nilipitia?
Mm.
Kuna kashamba tulinunua Kiambu.
Ndio, huyu mzee anafanya nini hapa?
He?
Mzee anafanya nini hapa?
tulia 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 tulia.
Huyu ametoka wapi na yeye?
Mzee mnafanya nini hapa?
Mpaka saa kuwa msafi. Kai. We!
Unashangaa
Maanisha ile mipango mlikuwa nayo imefail.
Ui!
Huko na expect atakuwa
Huyu mzee nani ameleta?
Ni yeye.
msafi.
Ni nyinyi ndo mnataka kuharibu maisha yangu.
Hau, simkuja muone.
Si nyinyi ndo mliharibu maisha yangu.
Umetoka wapi?
Si nyinyi wawili ndo mliharibu maisha yangu.
Tunaharibu na nini?
Si nyinyi ndo mlinifanya nianze kunywa pombe. Ndo niue mama yangu.
Ukienda kukunywa pombe na huko kule unasema ni sisi.
Na mbona siku hizi sikunywi?
Siendi unajua sababu si umekosa pesa, si ni pesa zilikufanya uka.
Sio kukosa pesa,
Ni nini?
alipata msaada kutoka kwangu. Na kwa sasa unavyomuona hivyo,
Mm.
yeye na pombe ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Na mlikuwa mmepanga asioe,
Mm.
mlikuwa mmepanga hata kuwa na bibi.
Na mpaka amekuwa msafi.
Ubet gi jonek go, jonek go.
Kuja weka hapa hivi.
Amekuwa msafi. Ona.
Mtanifanya tena nianze kunywa pombe.
Hawa watoto wametoka wapi? Umetokana na wao wapi?
Nyinyi mmezeeka maisha yako maisha.
Niko hapa kwa ajili ya kunyorosha hii familia irudi kwa hali yao ya kawaida ambayo nyinyi hamkuwa mnataka.
Mm. Mm.
Sawa mzee?
Ndio, ndio.
So ndio maana unaona kijana sasa ameng'ara.
Ndio.
Na hata ule wazimu akikuja hapa hutaamini ule alikuwa wazimu. Maana mipango yenu saa hii Imefaili.
Komaki.
Usinishike, unataka kuniroga tena mzee?
Ndio maana unamuona sasa ni msafi, sio venye mlimwacha na venye mli expect atakuwa.
Mhm.
So waambie story, mnaweza waambia,
Ni wanashangaa mzee haukunifanyia vizuri na ulikuwa unataka kuharibu maisha yangu.
unashanga.
Unataka kuharibu tu boma letu sisi wote, na wewe at least sahii umezeeka, ushaona kwako, ukafanya niue babangu. Hizo vitu umenifanyia zote, ukafanya niue babangu, nisikuwe na amani kwa maisha yangu. Ni kama uliharibu maisha yangu. Nimepata tu daktari akanisaidia, na venye umefanya maisha yangu ikakuwa hivyo. Nilikuwa naomba daktari yeye pia umfanye hivyo venye nilikuwa nateseka, yeye pia apitie hizo shida. Juu nimepitia shida sana, nimepitia shida sana.
Omosh, mimi ni babako,
Wewe si babangu.
nimekuja kuomba msamaha,
Nitaomba msamaha pia mama.
nimekuja kuomba msamaha.
Babangu mgani anataka kunifanyia mambo mabaya?
Mimi nilifanya hiyo yote kwa kushurutishwa,
So wakati nimekuambia hapa umekaliwa na bibi unapingana, sasa unakubali ulifanya kwa kushurutishwa
nilikaliwa, ndio nilishurutishwa,
na mhusika mkuu ni ambaye ni bibi yako na ndugu yako ule mwingine, si ni ukweli?
ndio, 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 ni kweli.
Nasikia venye ana confess sasa.
Nimekubali ya kwamba mimi nilitumiwa kama daraja, na ndio unaona nimekuja hapa kama nimenyenyekea,
Usinyenyekee juu utatumika tena.
nikanyenyekea.
Kaa tu chini, usinyenyekee. Mbona unyenyekee na bado unaenda tu kutuma hizo vitu inatusumbua? Si tuache kama mlikuwa mko na vita na baba yetu, sisi hatuna vita na wewe. So hakuna haja umalize maisha yetu, ufanye tuteseke.
Sasa kwa nini nanyenyekea kwa hawa watu wabaya?
Sisi at least tumepona, daktari ametusaidia, lakini hatuna sasa baba yetu. Na wewe ndio ulifanya tukamua. Wewe ndio ulifanya tukamua.
Kila kitu kina mwisho wake, na mabaya akifika, kijana yangu, mimi yote ambayo yamekiri, bibi yangu ambaye anajua ya kwamba mimi nilitumiwa na ndugu yangu mwingine, ndio tunyakue hiyo shamba yenu.
Sasa mzee, ukinyakua shamba we pia utazikwa tu, utaenda tu chini. Hakuna haja tupigane mambo ya shamba juu hata we utakufa tu siku moja na uzikwe, na hiyo shamba haitawasaidia, hata bibi yako atakufa.
Ndio, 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 ndio
Mbona ufanye tuteseke?
ya kwamba mimi nilikuwa nataka,
Sisi at least tumepona, sisi tutaambia daktari asante, but baba yetu ameenda. Utaenda kumuomba msamaha?
mimi nimekiri na ndugu yako nitaenda kwa kaburi na wazee wataitwa ya kwamba tutolee tandiko ile wazee wataitisha waongee nawe na maamuzi ya mwisho vile itafanyika. Lakini pande yangu kama watoto wangu nimeomba msamaha, nimeomba msamaha bibi yangu ambaye ameona anituma nishurutishwe, mimi nimekuja kuomba msamaha mbele ya daktari, yote ambayo alifanyika.
Daktari, mimi naweza omba unipe chance nimuue venye aliua babangu.
Hiyo italeta suluhisho, maana unavyojua nilivyokuambia, huyu anatumika tu, anatumika tu na ule ndugu ya baba yako mwingine ule, si unamjua ule mlikuwa naye yule, na wakishirikiana na bibi yake, maana bibi yake naona ako karibu sana na ule ango yako mwingine ule, na ndio maana unaona hata hataki awaombe huyu aombe msamaha, maana naona mipango itafail. Unaelewa? So huyu ni kutumika, natumika tu. Mtu ambaye nataka kupunish kwa ajili ya kiburi chake sana ni ule ndugu yako, ndugu ya baba yako ule, maana ule anaonyesha ana kiburi na anaweza fanya anything Ule ndiye nataka kumuonyesha moto. Nilivyosema tu, ana mwaka mmoja wa kuwa wazimu, asome lesson ambayo alipitisha wengine. Na kwa huyu nilimleta hapa, maana nilimwona at some point ni kutumika natumika tu. So nilimleta confess, awaombe msamaha, alafu ninyi mtaamua kama mtamsamehe ama mtafanyaje. Ila naona bibi yake amekataa asiombe msamaha. Sasa sielewi mtaimaliza aje hilo.
Huyu lazima tumbebe tu, tumpeleke aone kaburi ya baba yetu, aombe msamaha, aombe msamaha.
Mzae.
Na kama bibi hataki, maana naona ni mgumu.
Sasa face the consequences.
Sasa si yeye ndo time alikuwa anafanya hizi vitu na bibi zake, bibi yake si walikuwa pamoja?
Yeah.
Walikuwa pamoja, hata saa hii wakuwe tu pamoja.
Daktari, hapa tubembelezani. Akikataa, sisi tunajua vile tutafanya mambo yetu.
Naomba msamaha kijana yangu.
Mimi sitaki uniombe msamaha.
Nimeomba kijana msamaha mara ya tatu.
Mimi sitaki uombe msamaha.
Ninaomba msamaha kijana yangu ya kwamba nimekukosea, nimekukosea.
Mzee, najua nilivyokuambia mara ya kwanza, hata kama ni watoto itabidi kama hata nikupiga magoti wapige.
Nimekuja kuomba msamaha, nimekuja kuomba msamaha.
Unakuja kuwaomba msamaha aje wewe? Nakwambia unawaomba msamaha kwa nini?
Madhe tulia kwanza, madhe tulia kwanza. Nini mbaya? Wacha mzee apige magoti.
Naomba msamaha, naomba
Nini?
Mimi sitaki.
msamaha, naomba msamaha,
Eh?
Enda uombe baba yetu yenye
Hapana, asiwaombe msamaha, toka amuka tuende. Kwa nini unaomba watoto kama hawa wadogo msamaha aje? Twende. Achana na hawa.
Mzee, mama, huyu bibi kwani shida yake nini?
Twende.
huyu mama amesumbua sana.
Stop.
naomba msamaha,
Umekuwa kisirani sana.
Huyu ndio kuna shetani huyu.
naomba msamaha.
Yaani mzee, mimi nashangaa bibi anakukalia aje?
Ndio nimekuja kuomba msamaha, ndio tuone ukweli wa maneno.
Anafanya hizi mambo zote.
Nimeomba,
Bibi anaweza fanya uwe watoto wako, usumbue watoto wako wengine
Sisi ni kama watoto wako.
ninaomba msamaha.
Sisi ndio tutakusaidia hata tukipata pale kwa barabara kama nini.
Hii ni damu yako. Hiyo ndio kitu nafaa ukumbuke.
Ndio,
Na nilivyokuambia huyu mwanamke unayeona anaenda kukuacha after umeaccomplish mission uko nayo. Ila unisikii. Maana unaona ni kama ambaye mimi nakudanganya. Sijui niache ifike huko ndio uamini kile ninachokuambia, ila siwezi ache ikafika huko, maana mwenzako atakuwa ashapigwa na wazimu. Maana hivi karibuni anaanza kuhudumia punishment yake. So nikikwambia kitu ninajua kile nakwambia. Nikikwambia huyu mama anatumika vibaya, inafaa unielewe. Na anaweza tumika kivyovyote vile kwa ajili ya pesa, inafaa uelewe hilo. So jaribu kunisikiza nikikwambia mambo mengine. Nasikia? Ndio huyo ameisha nguvu.
Umuue.
Siwezi muua. Siwezi taka kumuua.
Daktari, huyu ndio shetani.
Huyu na yule ndugu ya baba yako mwingine huyo ndio shida kubwa. Unaona mzee anatamani kuomba msamaha, ila yeye ndio
wenye wanatufanyia vibaya wasiombe msamaha daktari.
kizuizi.
Huyu kama huyu anavaa kupewa mateso kidogo ndo walani, wasiwahi rudi vitu kama hivi. Juu akiomba msamaha hii saa hii tumsamee, saa zingine atarudi kufanya hizo kitendo.
Nani?
Tumeteseka.
Huyo mwingine huyo ndio nataka kudiscipline, ndio hata huyo akiona kile kitamfanyikia atajua siku nzuri.
Tusaidie daktari.
Sawa?
Sawa daktari.
So mzee, ambia vijana wako mambo ya mwisho, maana aliyekuwa anakuzuia nishamweka chini.
ndio, ndio, ndio,
Ambia vijana ambao ni damu yako, ambao ni familia yako, tembea tu hivyo na magoti, ufike karibu, waambie mambo nataka
ndio, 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 ndio. Vijana zangu ambao ni wadugu yangu, nimekuja mbele yenu ya kwamba yote nimejua yale ambayo yalifanyika, nikishurutishwa na ambaye alikuwa bibi yangu ambaye amelala pale, nani wa bibi Nimekuja nikaona ukweli ya maneno ya kwamba na ambayo wameshirikiana na ndugu yangu wanashirikiana juu ya kunitumia mimi.
na ndugu yako.
Sasa nimekuja kukiri ya kwamba nikiomba msamaha, munisikize, munisikize, yote mmejionea na ukweli wa maneno ya kwamba mimi sikuhusika, nilitumiwa. Ninaomba msamaha. Nami
Ukikubali tena kutumika, mi nitakuwa tu. Mi nitakuwa na ukitesa brother yangu tena mwingine, mi nitakuwa tu.
ni kweli, ni kweli,
Ndo tubaki na amani. Hata saa hii ulivua baba yetu ndo ubaki na amani, ubaki na shamba.
ni kweli. Nimeomba msamaha na sitarudia tena, na
Una lipi la kuongea? Ongea, umenyamaza sana.
Mimi vile nilishasema tu, mimi sisi ni binadamu, yeye ni binadamu.
Unawaza nini?
Kitu mimi nilisema alichukua maisha ya mtu. Huyo mtu mimi nataka tu aende kwa kaburi ya mzae, muombe msamaha, wazee wakuje, fanye nini, tumalize hiyo mambo. That's all. Si ndio Moshi? Ama namna gani?
Sisi naona daktari atumalizie hii maneno juu sisi saa zingine hatuoni vitu wenye wanafanya huko gizani. Saa zingine tunastukia tu hata mtu anatukimbiza usiku, so hatuwezi ona vitu kama hizo. So nilikuwa naomba daktari, kama unaweza mbadilisha huyo pia kwa mtu mzuri, asikuwe anatumika tena kudhulumu maisha yetu, inaweza tusaidia sana. Juu usipomsaidia atarudi tena na tutakuwa tuna kelele na yeye tena.
Ya, na ndio maana niliwaita hapa hivi nyi wote ili mnipe the way forward. Kama ni kumsaidia pia yeye arudie hali yake.
Msaidie, lakini lazima sisi mimi naweza sema nimekubali, nimemsamea, vitu nimepitia nimemsamea, but baba yetu lazima aende aombe msamaha pia.
Mzee, unakubali utaenda kuomba msamaha kwa kaburi ya ndugu yako
nimekubali, nitakubali, tutaandamana na tunaenda kuomba msamaha.
na ufanye yale yatakayotakikana kufanya, si ndio?
Nitakubaliana na yote.
Maana spirit yake kwako haijatulia. Kwa vijana imetulia, maana jana tulimaliza hiyo.
Ndio,
Maana spirit zilikuwa zinasumbua mpaka huyu, zinamkujia kila wakati mpaka ya mama yake.
ndio, ndio,
Kimuuliza mbona unatumika vibaya.
ndio,
So inafika ni kwako sasa uende uombe msamaha.
ndio, ndio,
Uambie ndugu yako, ndugu yangu mimi sikukuua kwa kupenda, ilikuwa ni hivi na hivi.
ndio, ndio,
Na ufanye yale yatafanyika, yale yanahitajika ili uwe huru.
ndio, ndio,
Na unavokaa na bibi yako, maana ni bibi yako, siye sema muachane, maana ni ngumu.
ndio, bibi yangu, ndio,
Be very careful. Maana anaweza tumika kivyovyote vile.
nitajaribu.
Ila niko hapa, mkitaka niwasaidie pia, naweza kusaidia
Ndio, ndio,
familia isimame.
ndio, ndio, ni sawa.
Sawa?